Ninayopitia. Mungu wangu wajua, atanisaidia. Silalamiki kwa mapito ninayopitia. Mungu wangu wajua, atanisaidia. Mti wenye matunda ndio hutupiwa mawe, nami sishangai, ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Sawa kupiga chura teke, kumuongezea hatua, kipimo cha imani yangu moyoni nimejua, giza lijapotanda, asubuhi na karibia, ili dhahabu ing'are, lazima ipite kwa moto. Hata kama barabara ina miiba, sitaogopa, nitasimama kwa imani. Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Nimemuamini, atanitetea. Najifunza kwa Yusufu aliyeuzwa na nduguze utumwani, wakafikiri wamemmaliza, kumbe ndiyo mwanzo wa kufanikiwa. Baadaye Mungu alimfikisha katika kusudi lake alilolikusudia. Yusufu akawa waziri mkuu. Mungu alimtengeneza, wale waliomdharau walimheshimu. Alipokuwa waziri mkuu, alikuwa mkuu. Ndugu zake walienda omba msaada kwake. Yusufu hakuwa na chuki, Yusufu hakuwalalamikia, Yusufu hakuwanung'unikia nduguze, maana alijua hatua ile aliyopitia. Alikuwa anaandaliwa na Mungu kuwa waziri mkuu. Sitabaki kama nilivyo. Mungu wangu mwaminifu kwangu, sitabaki.
Hutimiza maagano.
Sitabaki kama nilivyo.
Hakikuahidi atatenda.
Sitabaki.
Aliyemwinua Yusufu kuwa waziri.
Sitabaki kama nilivyo.
Oh, sitabaki mimi.
Sitabaki.
Namuamini Mungu wa yote.
Sitabaki kama nilivyo.
Hey, sitabaki. Hey. Hata kama nitasemwa kwa ubaya, sitatupa ujasiri wangu. Hata wanitenge na kunona si kitu, nitang'ang'ana na Mungu wangu. Baraka, mafanikio yote yanatoka kwake. Siogopeshwi, sigarikishwi na wanadamu. Alinijua toka tumboni mwa mama yangu, alinijua hivyo atanibariki, hatoniacha yatima. Oh, nitajipa moyo, nitajipa moyo.